Imezungumza bungeni kwamba ndugu yangu sasa Tanzania sasa hivi kazi bila connection hapa hakuna.
Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa
Okay, huko tuweke mambo.
Mbona Mtama kaingia tena?
Mambo yameingiliana.
Mambo yameingiliana.
Sawa, hebu akae pembeni kidogo.
Okay, wakati unatafuta hiyo clip, sisi tuendelee kudiscuss hiyo na Makei.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bana, connection is matter, brother. Eh? Yaani lazima yani.
Ina sawa, yani connection inaweza ikawa ina nafasi kubwa.
Okay.
Lakini kuna watu pia vile vile wanapata nafasi bila connection. Sema ndio hivyo, sema ndio hivyo.
Wapo.
Kuna ambao mwanzo hata mwenyewe umekiri kuwa labda inaweza ikawa ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yaani unaweza ukapata kazi bila pasi ya mtu yoyote ile.
Connection. Hiyo ipo pia, ipo.
Ipo, lakini sema ndio ziko chache sana.
Kwa uchache sana. Yaani kwa uchache sana.
Yaani chache, na ndio maana lazima utengeneze hiyo ili usipate tabu.
Connection.
Lakini kama unataka upate tabu ili baadaye usije kusaidia mwenzako, wewe jitoe.
Of course. Lakini ninachotaka kusema pia hiyo connection pia wewe naangalia na uwezo wa mtu. Tatizo, unajua connection sio mbaya Makei. Kwamba bana mimi nakuja sehemu fulani pale Makei kuna mtu unamfahamu, oya mdogo wangu huyo bana, hebu angalia namna kumsaidia. Sio mbaya, lakini je, ana uwezo?
Uwezo.
Uwezo. Sasa kuna zile connection ambazo unakuta mtu ni kilaza. Sio, unaelewa?
Alafu unampachika sehemu.
Alafu unampachika sehemu. Mwisho wa siku hakuna ambacho ana deliver. Umeelewa? Hiyo ipo kuna taasisi nyingi, kuna mifumo mingi serikalini na nini.
Ni kweli.
Zipo, huyu kwa sababu mtoto wa fulani bwana kapachikwa pale. Mimi sina shida na watoto, kuna kipindi fulani sina shida nao.
Wa vigogo.
Kuna kipindi fulani watu walikuwa wanasema kwamba watoto wa vigogo bwana, no, walikuwa wanasema watu wa kaskazini wako sana BOT. Watoto wa vigogo wako sana BOT. Unaona? Mimi nikasema issue sio kwa mtoto kama mtoto wa kigogo ana kigezo na ana uwezo, kwani akiwa BOT kuna kosa gani?
Sio mbaya.
Yaani kama mtu kweli ni mchumi mzuri, ile ni mtoto wa kigogo, kwani akiwa BOT kuna shida gani?
Hakuna shida. Na watoto wenyewe wa vigogo sasa hivi wanasomeshwa, wanasoma kweli kweli.
Hakuna shida. Na wanasoma, na watoto wa vigogo wamesoma. Wamesoma kweli kweli yani.
Bala.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo issue sio kwamba ni kwa sababu ni wa vigogo. No, kama mtu ana uwezo, ana degree yake, ana masters yake kuna hiyo tasnia,
Anafaa.
Ndio.
anafaa. Kwani yani kisa mtu wa kigogo ndo tumseme vibaya?
Hapana.
Hapana. Umeelewa?
Ndio.
Hey.
Haya, Njenga vipi?
Safi.
Ushamkamata tayari?
Kabisa.
Wengi wanaamini ajira bila connection haipatikani. Ndio maana sisi wabunge ni mashahidi, kila mbunge kwenye jimbo lake ana message rukuki za kuombwa kusaidia watu wapate ajira. Kwa hiyo watu wanaoajiriwa kwa kuamini connection ndio imewapa ajira, wanapoingia ofisini wanaenda kufanya kazi kwa connection hizo hizo. Kwa mwisho wa siku tunapata hasara ya pesa zetu. Mheshimiwa Spika, nadhani ipo haja kubwa ya kuangalia mfumo tunaoutumia kupata wakuu wa mashirika yetu ya umma, tunavyopata wakurugenzi wa halmashauri zetu, tunavyopata makatibu tawala. Je, hawa watu tunaowapata tunataka, lazima tufike wakati Mheshimiwa Spika tujiulize, tunahitaji mkurugenzi wa halmashauri kwa kazi gani? Anahitajika mtu mwenye sifa zipi akawe mkurugenzi wa halmashauri? Au tunaweka tu mtu kujaza ile nafasi? Lakini sisi tunachukua mtu ambaye ajira yake ya kwanza ni ukurugenzi, akawe mkurugenzi, aongoze halmashauri ya Tandahimba iliyojaa wazoefu wakuu wa idara. Anakuja, akishafika pale yule mkurugenzi anakuwa ni mwanafunzi wa wakuu wa idara. Kwa wakuu wa idara badala ya kusimamia hela zetu, badala ya kusimamia maendeleo yetu, wanapata kazi ya kufundisha mkurugenzi. Sasa itategemea atakuwa mwanafunzi mzuri au mbovu, atakuwa na walimu wazuri au wabovu, atafundishwa vitu vizuri au vibovu. Kwa hiyo mkurugenzi akikutana na walimu wabovu, akafundishwa vitu vibovu na yeye akawa mbovu, lazima hela zetu ziibiwe. Hatuwezi kuendelea hivi Mheshimiwa Spika. Yaani ukurugenzi ikawa ni kazi ya kujifunzia. Ni lazima tume ya mipango, ni lazima serikali mjipange vizuri. Hili jambo ninyi wenyewe mnaliona, ninyi wenyewe mawaziri mnazunguka huko, Mheshimiwa Waziri Mkuu unafanya ziara, unakutana na majizi huko. Hao watu Wametengeneza utaratibu wa wizi kwa sababu ajira ni za connection. TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wale watu uliowakuta wanakomba pesa zetu kule wanazileta kwa wakubwa TAMISEMI, hiyo ni connection tu ya wizi ambayo inatokana na mfumo mbovu wa ajira, kwa sababu ili apate UDT anatakiwa awe karibu na watu walioko TAMISEMI, na wale watu wanaompa UDT ndio wanamwambia aibe zile pesa. Sasa anaachaje kuiba wakati